Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Shamsulhudah TV, leo katika kipindi chako pendwa salamu za Ijumaa, tukiwa katika studio za Shamsulhudah TV, leo tunaye mgeni wetu Sheikh Rajab lakini pia mimi mtangazaji wako kama kawaida Mubaraka bin Ramadhan bin Rashid, lakini nyuma ya kamera yupo Al-Akh Abedi Juma Atosha, tukiwa chini ya usimamizi wa Sheikh Muharram bin Ali wa Sebuli. Leo Shamsul Huda tumetembelewa na mgeni Sheikh Rajab. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Sheikh Rajab, karibu katika studio za Shamsulhudah TV. Leo nafikiri ndio mara ya kwanza kuhudhuria katika studio za Shamsulhudah TV.
Naam. Naam.
Umetuandalia mada gani?
Katika siku ya leo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeniwezesha kuhudhuria katika majlisi hii adhim, majlisi ambayo anatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na watu wanafanya kazi kubwa ili kufanya majukumu haya ili watu waweze kuelimika kuhusu amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mada mimi leo niliyoandaa ni mada inahusu al-kamar, mada ambayo inahusu kamari.
Mada ya leo ni kuhusu kamari.
Naam.
Kwa hiyo twende tukajue kwamba je, kamari ina madhara gani, na je kamari ina manufaa, na je kamari Allah ameizungumziaje na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wewe mtazamaji, twende sambamba na Sheikh Rajab ili kuweza kujua zaidi kuhusiana na Uislamu wetu. Sheikh Rajab, karibu utuwasilishie mada. Mtazamaji yuko pamoja na wewe kuweza kukutizama na kujua kwamba atajifunza nini kutoka kwako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bayyana al-haqqi wal batil, thumma as-salatu was-salam ala man arsalahu bil huda nabiyya Sayyidina Muhammad ibn Abdillah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Wapenda watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuchunga, kutupa afya, kutuwezesha kuzitumia punzi ambazo hizi ni dhima kwetu sisi siku ya Kiyama. Ndugu zangu, kama nilivyowasilisha mwanzo mada yangu kwamba leo katika majlisi hii ya Shamsulhudah TV, mada nitakayozungumzia akipendapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mada ya kamari. Kwanza tuelewe, hal kamaru min akbarul kabair, je, kamari ni miongoni mwa madhambi makubwa? Kwanza tuanze na Mwenyezi Mungu amesemea nini, ameelezea nini kuhusu kamari. Allah Subhanahu wa Ta'ala aeleza katika Qur'ani baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsum min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah Subhanahu wa Ta'ala azungumza na wenye imani, kwa sababu wenye imani ndio wenye kawaida kuacha majambo haya ambayo ni makatazo. Amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni amri ya ujube. Allah akituambia acheni ni jambo la lazima, si hiari. Sasa Allah anasema enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal khamru, hakika si jinginelo, mwelewe pombe, kamari, kuabudu masanamu, hizi zote tunazozifanya, amali hizi zote atakayezifanya ajue ni miongoni mwa kazi za sheitani, amali za sheitani. Sheitani anataka kututoa sisi katika imani, kututoa sisi katika mapenzi ya Mola wetu. Fajitanibuhu, Allah akasema jiepusheni, la'allakum tuflihuni, hakika mtafaulu, mtafaulu mtakapoacha haya majambo. Laalla kwa Mwenyezi Mungu si taraji, ni hakika, mkiacha kisawasawa mtafaulu. Na leo katika mujtamaa wa Kiislamu wa leo umeghafilika na jambo hili, na ndio maana madhara mengi yanatokea kwa vijana. Leo tukielezea hadithi iliyopokewa katika Sahihi Bukhari, ruya alhadithi fi Sahihi Bukhari Hadithi hii inasema Bwana Mtume Muhammad sallam asema man qala lisahibihi ta'ala linughammir man qammara falyatasaddaq.
Sallallahu
Mtume anasema yule atakayefanya kitendo cha kamari, yani kamari tunaona katika mujtamaa wa leo kuna ziko aina nyingi. Kuna nyingine unachukua wale watu wa masokoni wanachukua vibiriti wanaweka hela kukuchanganya kwamba hapa kuna hela hapa hakuna. Ziko kamari zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilikuwa zikitumika kwa wanawake, wanatumia kamari mwanamke mjamzito ili ajue kwamba huyu anazaa mtoto wa kiume au wa kike. Basi wanachukua ushahidi kwamba apasuliwe mwanamke, achanwe mwanamke tumbo lake, ili waangalie kama mwanaume yule aliyesema mimi nimesema mwanamke huyu kabeba mwanaume, basi amepata. Na hili Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril alayhi salam kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo hili likataze. Na hii aya ndugu zangu ndio ikashuka ya kamari. Hili jambo la kamari ni haramu, ni haramu kabisa. Na miongoni mwa wengine wakasema hadha min akbarul kabair, hili ni katika madhambi makubwa, kwa sababu ni miongoni mwa majambo ambayo yana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanamchukiza. Na leo umma wa sasa beti nyingi zimejaa ndugu zangu, kamari zimejaa. Ukienda kwenye vijiwe mbalimbali ukisikia kuna mipira aidha ya Simba na Yanga au mipira mingine, kamari zimeenea kwenye mitaa yetu. Kila mahali kumejaa kamari. Kwa nini ndugu zangu? Kwa sababu ndugu zangu, umma umeghafilika na amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuyache haya ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza.
Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Naam.
Kawaida studio tuna maswali mawili.
Naam.
Kamari ni katika vitendo vya shetani.
Naam.
Je, kuhusiana na kamari, madhara yake Mungu hajazungumzia kwamba atakayefanya vitendo hivyo madhara yake yatakuwa ni haya na haya?
Naam. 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 Kwa kweli madhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi akizungumza anazungumza kwa mutlaq, wakati mwingine anazungumza kwa muqayyad. Akitoa amri anazungumza kwa mutlaq. Yaani Sheikh, umenielewa swali?
Naam, mtazamaji, nafikiri ni kwamba sisi tutosheke na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiharamisha kamari, na kuiharamisha kwake ina madhara, kuna kudhulumiana ndani yake, na hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia wala tadhalamu, wala msidhulumiane.
Naam. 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 Allahumma salli wa sallim ala. Naam.
Lakini swali la pili, unamwambiaje huyu mzazi ambaye mwanaye anaenda kazini lakini kazi yake ni kamari, kisha yeye anakuja anakula chakula kile kinachotokana na kamari na yeye ameridhika?
Naam. Naam. Mimi niseme tu kwamba ni jambo ambalo kwa kweli kwa mandhari ya Uislamu wa zama hizi wengi hawaelewi na ni kukosa dini. Ukiona watu wengi tunakula haramu, watoto tunavaa haramu, tunakula haramu kwa sababu maadili ya dini tumeacha. Ingelikuwa wazazi wangewaelimisha watoto wao tangia wakiwa mapema ni wadogo, maadili ya Uislamu unataka nini? Aidha wakawapeleka madrasa wakaelewa dini yao inasema nini, nadhani haya isingetokea. Lakini kwa sababu sasa mujtamaa umekuwa huru sana na amri za Mwenyezi Mungu, wazazi hawajui majukumu yao juu ya usimamizi wa watoto wao, na ndio leo mujtamaa umeharibika. Ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja katika nyinyi ni mchunga, kila mmoja ataulizwa kuhusu uchunga wake.
Sallallahu alaihi
Imamu ni mchunga, achunge jamii yake anayoisimamia. Kadhalika mzazi asimamie jamii yake, watoto wake, mke wake. Kadhalika Mwalimu wa madrasa aangalie jamii ya watoto wake wanaosomesha wanafunzi. Je, wanafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayataka? Ikiwa wamefanya sawa sawa, ndugu zangu, jamii itaelimika. Lakini tusifunge midomo, tusifunge midomo. Leo katika mambo ambayo wengi hatuyazungumzii, ndugu zangu, maasi yanayofanyika mengi sana. Umma za nyuma zilizopita walikuwa wanaangamizwa kwa kosa hili moja tu, lakini sisi leo tumekusanya yote tunayo. Vipi mujtama utabadilika ikiwa sisi hatutaki kubadilika? Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutubadilisha.
Naam, Sheikh Rajab, karibu katika studio za Shamsulhudah TV kwa mara nyingine tena.
Naam. Naam.
Mpenzi mtazamaji, nina imani umefaidika na umepata faida sana. Mpaka hapa tunakoma katika kipindi chetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rabbi twakushukuru kutubariki Handeni, kutupa kituo chetu Shamsulhudah TV. Shamsulhudah TV, hili jambo letu sote, dua ziwe makubuli, sauti ifike kote.